Na mtazamaji wa Nyanga Online TV, kama ilivyo kawaida, kila jambo na ishara zake, kila jambo na dalili yake, na ndio maana Waswahili walisema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, lakini dalili ya kuanza kwa ligi kuu ya Zanzibar ni ufunguzi wa ngao ya jamii, ambapo wakutania mabingwa ya Zanzibar Mlandege dhidi ya mabingwa wa ligi hapa visiwani Zanzibar. Mchezo umemalizika, dakika 90 nazo zimetamatika. Hatimaye KVZ wameweza kuondoka na jumla ya ushindi wa mabao 2-1 mbele ya mabingwa watetezi. Pembeni yangu ni mmoja kati ya wafungaji wa magoli mawili kwa upande wa KVZ kwa siku ya leo, ambao ndio hivyo yule mwari ambaye ile ngao ya jamii imewaelekea wao. Mchezo wenu huu unaashiria nini kuelekea kwa msimu mpya wa 2021?
Mimi naona mwanzo mzuri kwa sababu tumefanikisha kitu tulichokuwa tunakitaka, na pia tunaahidi makubwa hapo mbele kwenye msimu ujao. Lazima tuna kitu tunataka tukifanya tupate na sie ubingwa kwenye ligi kuu.
Kwa mchezo huu wa leo, labda kuna motisha ni gani ambayo pengine mmepata ukiwa kama mchezaji?
Nilitokea sabu na pia niliahidiwa vitu vingi tu nikiingia sabu, nikiscore, nikishinda goli, na pia hivyo hivyo tunajipanga kwenda huko tunapopanga, tunajua nchi gani tutaenda, lakini tunaahidi hatutotoka kwenye makundi, lazima tutafika mbali zaidi ya hapo tunapoanza.
Nikushukuru sana Mbappe.
Asante sana.
Naam, alikuwa ni Mbappe, moja kati ya wafungaji kwa siku ya leo upande wa KVZ, ambapo ndio hivyo mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao, na tumeweza kusikia machache akizungumzia kuelekea kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Zanzibar, lakini pia akizungumzia maandalizi yao kiujumla kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Bado tupo katika mahojiano mawili matatu katika mchezo huu wa ngao ya jamii. Tuelekee kwa vijana wa Mlandege ambao ndio mabingwa watetezi, labda wana nini kutokana na kichapo hichi cha mabao 2-1. Mtazamaji wa Nyanga Online TV, pia nimepata fursa ya kuzungumza kwa upande wa Mlandege na mmoja wapo ni Fadi, miongoni mwa wachezaji wa siku ya leo, lakini pia ni ndiye mchezaji ambaye amefuta machozi lile jioni angalau okay, bila ya majibu kwa kupata bao moja, na huyu ndiye mfungaji. Fadi, mchezo umemalizika kiujumla na amepoteza ngao ya jamii, labda mchezo kiujumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Tunashukuru tulikuwa vizuri pia, isipokuwa makosa madogo madogo tu alituharimu, wamepata nafasi wametumia. Naamini mazoezi kocha kaona tulipokosea tutarekebisha.
Haya yote ni 9, lakini 10 ni kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Pia nako ikiwa hapa, labda nini ambacho nako tutarajie nini huko?
Tutarekebisha kila kitu, tutajipanga kwa ajili ya klabu bingwa.
Nikushukuru sana Fadi.
Shukrani.
Huyu alikuwa ni Fadi, mmoja kati ya wachezaji upande wa Mlandege ambaye alichukua kitambaa na kuwafuta machozi. Mimi ni Saka Mohamed Manti, nyuma ya kamera kama kawaida Mundhir Al-Khudhairi mwenye tabasamu la kondoo, na analiona tabasamu lake la ukweli. Nikwambie kwamba hatuna la ziada, tukutane tena katika msimu mpya wa 2021. Karibu Ligi Kuu ya Zanzibar. Asante kwa kuwa nasi.